Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo na karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala hii kama kawaida inajadili masuala ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Na kukuletea makala hii mimi ni Yusufu Mazim na niko hapa na mwenzangu Marigold Richard. Na leo mazungumzo yetu yanahusu zaidi kuhusu nishati mbadala.
Tuliona hii kutumia nishati ya aina moja, magogo magogo ya kuni, mkaa mkaa, ni matumizi makubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni namna tu ya kufanya nishati mbadala ili walau miti ipone, misitu ipone.
Pamoja na faida zake na umuhimu huo wa nishati mbadala, msukumo wake ukoje?
Msukumo wake uko mdogo, na hii inasababishwa na sababu mbalimbali. Mojawapo, watu hawana ufahamu kuhusu hii nishati mbadala.
Hiyo ndio sababu hasa ya mada ya leo, tunawezaje kuongeza msukumo wa jamii kutumia nishati mbadala majumbani na maeneo mengine, hasa kwa matumizi ya kupikia. Tutumie ujumbe wako msikilizaji kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ripoti ya mradi wa kutathmini rasilimali misitu na FOMA inaonyesha kuwa zaidi ya hekari 370,000 za misitu zinateketea hapa Tanzania kwa mwaka kutokana na ufyekaji kwa ajili ya kilimo na matumizi yasiyoendelevu ya mbao, mkaa na kuni.
Na tafsiri rahisi kabisa ya ripoti hii ni kwamba matumizi makubwa ya kuni na mkaa kwa ajili ya nishati ya kupikia yanatishia uhai wa misitu, lakini pia hifadhi ya mazingira na uhai wa viumbe hai vinavyotegemea misitu ambayo ipo hapa nchini, kama ambavyo anasisitiza hapa Leonard Kushoka. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya nishati kutoka taasisi ya mazingira kwa njia ya teknolojia inaitwa Kuja na Kushoka huko Tabora, aliyezungumza na mwandishi wetu Christian Edward.
Ili maisha ya mwanadamu yaweze kuendelea, miti ni kitu cha lazima katika maisha ya kila siku, na binadamu mmoja unahitaji miti minne kwa ajili ya kusafisha hewa uweze kupata hewa nzuri. Unaona mabadiliko ya tabia nchi yanayojitokeza kwa hivi sasa yanasababishwa na kiwango kikubwa cha ukataji wa miti kinachosababishwa na kuni.
Umeeleza kwamba ni janga kubwa la kitaifa, linawezaje likaepukwa?
Tunaweza kuepuka janga kubwa la ukataji wa miti ambayo ni lazima ikatwe kwa ajili ya utengenezaji wa kuni na mkaa, kwa kuwa na kitu mbadala chenye matumizi sawa ya kuni na mkaa inavyofanyika. Kwa mfano, jiji la Dar es Salaam peke yake linatumia kati ya magunia 40,000 kwa siku ya mkaa kila siku inapopita. Wakati huo huo, jiji la Dar es Salaam linazalisha takataka ambazo wakikaa wataalamu, takataka hizo zinaweza zikawa mbadala katika utengenezaji wa mkaa. Linazalisha wastani wa tani 5,000 kwa siku.
Ni Leonard Kushoka, mtaalamu wa masuala ya nishati kutoka taasisi ya mazingira kwa njia ya teknolojia inayoitwa Kuja na Kushoka ya mkoani Tabora. Taasisi hiyo inatengeneza mashine za kutengeneza mkaa mbadala.
Kwa miaka mingi taka mwili zimekuwa ni nishati mbadala. Embu hapa tuangalie mfano mmoja wa nishati mbadala ambapo kinyesi cha binadamu kinaivisha chakula na kuwasha taa katika moja ya shule huko mkoani Manyara. Mwandishi wetu Idi Juma analeta taarifa hiyo.
Nimetembelea shule ya sekondari Sanu Technical iliyopo hapa mtaa wa Sanu wilayani Mbulu. Shule hii imetengeneza mfumo wa biogas ambao unatumia kinyesi cha binadamu maalum kwa mgahawa ambao unahudumia watumishi wa shule hii pamoja na wateja wengine. Mwalimu wa ujenzi wa shule hii Elkana Girba ananionyesha namna mfumo huu ulivyotengenezwa.
Source ya kinyesi cha binadamu kinaanzia hapa kwenye choo chetu hiki cha walimu, halafu inakuja chini kwa chini. Chemba ndio hizi hapa, kaja kuunganika na hii ni choo ya wanafunzi. Hizi chemba zinakusanya kutoka hii choo cha wasichana, hiki cha hapa, cha pili cha wavulana. Tenki kubwa hili hapa. Hii tenki imetengenezwa mfano wa kama mviringo hivi, unaona kama mpira, Kwa hiyo huku ndiko mambo yanakofanyika.
Kama chungu kikubwa.
Huku ndani sasa ni joto tupu, ule joto linazaa mvuke, mvuke ambao sasa unazalisha gesi.
Tukifunua hapa ni balaa.
Nafikiri tukifunua ni balaa.
Sema ukinyanyua tunaweza tukasikia vitu vingine hapa.
Kabisa. Kabisa. Kuna bomba kwanza imepitishwa, alafu mpira umepitishwa ndani ya bomba la chuma ili usidhurike. Umeingia mpaka kule jikoni unavyoona kwa ajili ya kuzalisha nishati ya moto pale.
Baada ya kuangalia sehemu ya uzalishaji, nikaelekea jikoni ambako nikakutana na mpishi wa mgahawa huu Bi Telesia Peter na kukuta shughuli za upishi zikiwa zinaendelea.
Bado bado kidogo naandaandaa.
Naona jiko lenyewe la gesi ambayo mnayoitumia ndio hili hapa.
Msaada wake ni mkubwa. Tunaweza tukapikia chai ya asubuhi ile saa 12 mapema, kawasaidia walimu asubuhi waende madarasani kufundisha.
Ni kwa kiasi gani mmepunguza matumizi ya mkaa baada ya kuwepo kwa hii gesi?
Yaani mkaa hatutumii sana sasa.
Wanafunzi wakienda likizo bado mnaendelea kupata huduma ya gesi?
Huduma ya gesi inapungua wanafunzi wakienda likizo. Ila wakirudi hamna shida, tupate tatizo lolote.
Niliporudi kwa Mwalimu Gilba, anasema biogas imekuwa msaada mkubwa katika kupunguza gharama pamoja na utunzaji wa mazingira.
Tuliona hii kutumia nishati ya aina moja, magogo magogo ya kuni, mkaa mkaa, ni matumizi makubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni namna tu ya kufanya nishati mbadala ili walau miti ipone, misitu ipone.
Mhasibu wa shule hii Leodgard Lala anasema gharama za ujenzi wa mtambo huu walichangia na wahisani ambao wanajihusisha na masuala ya utunzaji wa mazingira.
Tukikisia tulitumia kama shilingi milioni 1,200,000. Nani kazi hiyo inaelekea kwamba ilikuwa shilingi milioni 2,400,000. Kwa hiyo sehemu iliyobaki muhisani alitoa.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Idi Juma kutoka Manyara. Lakini Fatuma Mtemangani anatuletea mfano mwingine hapa wa matumizi ya nishati mbadala. Yeye amemtembelea mama mmoja huko Mang'ula mkoani Morogoro ambaye kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa anatumia makaratasi yaliyochakaa kupata nishati ya kupikia na kusahau kabisa kuhusu mkaa ama kuni.
Niko hapa kwa Mama Amina, niko jikoni kwake hapa mkoani Morogoro, katika wilaya hii ya Kilombero, tarafa ya Mang'ula, mkoani Morogoro. Unapikia mkaa huu ambao wa makaratasi au wa nishati mbadala kwa sasa. Unaona kuna tofauti yote kati ya mkaa huu wa makaratasi na ule mkaa ambao unatumia kuni?
Hauna tofauti sana.
Kivipi?
Ni mzuri kwa sababu mimi kama mama lishe napenda vitu viende haraka haraka. Sasa kama ule unaenda taratibu, ni mzuri sana. Hauna moshi wala ni mzuri.
Nini ambacho kimekufanya utumie mkaa huu wa makaratasi?
Kwa sababu kwa bei rahisi. Huu mkaa wa makaratasi unauza moja shilingi 100, kwa unaweza ukatumia 15 kwa umeivisha maharage na chakula.
Na ule wa kuni
inabidi ununue shilingi 5,000.
Ndio tofauti yake.
Tofauti yake.
Mara ya kwanza ulipoutumia ilikuwaje?
Ulikuwa ni mzuri.
Uliamini kama ungeweza kuvisha chakula?
Niliamini kwa sababu ulikuwa unawaka.
Na hapa naona unapika mboga gani?
Napika nyama.
Nyama. Maana nyama tamu. Unajua kionja mchuzi lazima uwe na nyama.
Natoka hapa kwa Mama Amina naelekea kwa kikundi cha wanawake cha Briquette wanapouza mkaa huu wa makaratasi au nishati hii mbadala ya mkaa unaotengenezwa na makaratasi.
Mama Ima, unatengenezwaje mkaa huu?
Mkaa wa makaratasi tunachukua, tunaweka makaratasi, tunachana chana, tukishachana chana tunaweka kwenye ndoo. Baada ya siku 3 tunatengeneza. Tunatengeneza, tuna mashine yetu na tuna vifaa vya kutengenezea hapa mbele yetu. Tunachukua ile ambao tunaweka hapa pembeni, tunachukua hiki kitako cha mbao tunaweka hapa chini. Tukiweka chini tunachukua ile bomba sasa ile pale la kukamulia ili utoke mkaa, tunaweka hivi. Tukishaweka hivi tunaweka hii hapa inaitwa piston, tunaweka ndani hapa. Tukishaweka ndani umpembeni tunaweka sasa ule mkaa wenyewe haujatokea, lakini zile tumeshautwanga tayari. Tunaweka pembeni, tunashindilia. Tukishashindilia tayari tunatumia vikombe viwili. Vikishafika vile vikombe viwili tunapata donge dogo. Tunachukua hiki hapa kigawanyishio, tunaweka, tunakiingiza hapa Hiki kibati.
hicho kibati.
Ila kibati mtu anakiona, lakini kinaitwa kigawanyishio.
Kigawanyishio.
Tutoka hapo sasa tunabidi tuende wapi? Kwenye mashine ili tutoe mkaa wenyewe. Basi inabidi sasa tunakuja hapa kwenye mashine yenyewe. Na hapo kwenye mashine atakiwa tukae watu wawili. Kipindi hapa tumeshaweka pale tayari, sasa tunakuja kukamua hapo kwenye mashine, tunaweka hivi, yanadondoka sasa. Kisha tena kwa mkaa unatoka kwa huko chini.
Baada ya kuzungumza na Mama Ima, lakini pembeni na mjumbe hapa, Mama Tausi wako kwenye kikundi cha Briquette. Hebu tuambie umeupata wapi ujuzi huu?
Ujuzi huu tumetokana na ushirikiano wa kikundi cha Briquette pamoja na mratibu ndio tufundishe.
Ulichukua muda gani mpaka kujua kutengeneza?
Wiki moja tu ya mafunzo, wiki ya pili wenyewe tunajua kutengeneza.
Mnauza shilingi ngapi?
Donge moja dogo 200, kubwa 500. Kwa mwezi tunaingiza 30,000. Kutokana na kukauka kwa mkaa, biashara yetu ikikauka mapema tunaingiza 30,000 kila baada ya mwezi.
Baada ya kuzungumza na Mama Tausi, na sasa naelekea kwa mwenyekiti wa kijiji cha Mang'ula B kujua kama kijiji kinapata faida gani kupitia kikundi hiki.
Naitwa Hamisi Dule, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mang'ula B. Kijiji lazima kipate faida kwa sababu wale wajasiriamali wanapokuwa na chochote kitu, mimi kama mwenyekiti wa kijiji, kama nitakuwa nina mchango wowote ambao unatakiwa kwenye serikali kwa ajili ya maendeleo, labda ujenzi wa shule, ujenzi wa vyoo vya shule, inakuwa ni rahisi kwa sababu wao watakuwa na chochote wanachangia maendeleo ya kijiji kwa ujumla.
Niko katika ofisi ya Udzungwa, Udzungwa Misitu kwa Wote. Niko na msimamizi wa mradi huu. Habari ya saizi?
Salama. Kwa jina naitwa Oscar Nyenza, nafanya kazi mradi wa Udzungwa Misitu kwa Wote kama afisa kilimo mseto. Katika kazi zetu pia tunashauri jamii namna ya kutumia nishati mbadala ambazo kwa kitaalamu zinaitwa briquette au kwa Kiswahili ni mkaa kutokanao na masalia ya matakataka mbalimbali kama vile makaratasi, pumba za mpunga pamoja na masalia ya vumbi za mkaa.
Nini ambacho kimepelekea kuwapatia elimu wana vikundi kuhusiana na swala zima la nishati mbadala?
Baada ya kuona uharibifu mkubwa unafanyika kwenye misitu, kwa sisi kama mradi tukaja na idea ya kuona ni bora tuwape elimu ya wao kuweza kujizalishia mkaa au chanzo kingine cha nishati ya vile vitu ambavyo vinapatikana.
Ni Fatuma Mtemangani kutoka Morogoro. Taarifa hii ya Fatuma na ile ya Idi Juma inaonyesha kuwa kutumika kwa nishati mbadala ni jambo linalowezekana kabisa, Yusuf. Lakini kwa nini halishiki kasi? Hilo ni swali linalohitaji kujibiwa.
Wakati tukitafakari swali hili, unaweza kuwaza pia kuhusu ubora wa hizi nishati mbadala ambazo leo hii tunazizungumzia. Yuko hapa Dr. Hassan Rajabu, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye kwa muda sasa anafanya utafiti wa ubora wa nishati hizi mbadala, hasa ambazo zinatokana na taka, pumba ama makaratasi.
Quality yake iko consistent kwamba mkaa unapotumia leo na kesho uko vile vile. Mkaa mwingine kawaida utakuta mkaa mwingine sijui wanasema sijui wa mkoroshi unawaka haraka haraka, mwingine wa mwembe kidogo nafuu. Naona magereza, mahospitali wanatumia sana hizi briquettes. Yanawaka vizuri sana na wanapenda kwa sababu inakuwa ni quality yake inakuwa ni consistent, ni kavu, maanake kuagiza kuni siku nyingine umeletewa kuni mbichi, siku nyingine inawaka haraka haraka, lakini briquettes inakuwa na faida kwamba kila siku uwakaji wake uko vile vile.
Kwa mujibu wa mazungumzo ya mtafiti huyu Yusuf, Dr. Hassan, nishati mbadala zina ubora wake. Pamoja na hayo yote, swali la kujiuliza hapa ni nini kikwazo kwa jamii kutumia nishati hizi mbadala na kung'ang'ania kutumia mkaa ama kuni ya kupikia? Ni bei nafuu au rahisi kupata vitu hivyo ama ni kitu gani?
Tumsikilize mwandishi wetu Steve Kanyefu kutoka Shinyanga, ana maelezo zaidi.
Naam, msikilizaji, nimetembelea kata ya Old Shinyanga iliyopo manispaa ya Shinyanga, ni takriban kilomita 10 mpaka nimefika hapa, na nimekutana na kina mama ambao wao wamejiajiri katika shughuli ya kupika chakula maarufu kama mama lishe.
Mimi naitwa Cecilia Rashidi.
Mimi naitwa Mama Shabani.
Na mama mwenye mtoto hapa, Nianze na Cecilia Rashidi.
Mama Zuu.
Unatumia nishati gani katika shughuli zako za mapishi hapa hotelini kwako?
Hamna nishati nyingine tofauti na kuni na mkaa.
Mama Zuu, hebu tueleze, ni muda gani wewe umeanza kutumia nishati ya mkaa pamoja na kuni?
Kwa haraka haraka hata miaka 5.
Haya, mama anasema hapa ametumia nishati ya kuni pamoja na mkaa kwa takriban kama miaka 5 hivi. Nieleze upatikanaji wake ukoje?
Ni kiurahisi, ukikaa tu babani mara moja unaziona kuni na mikaa yenyewe ni rahisi.
Turudi kwa Cecilia hapa. Ni kwa nini mmekuwa mkitumia nishati hii tu ya mkaa pamoja na kuni? Kwa nini msitumie nishati nyingine ambazo zawasaidia?
Nishati kama zipi sasa tofauti na hizo mkaa na kuni?
Mfano tukizungumzia hata nishati ya kinyesi ambayo watu wengine wanaitumia.
Nishati ya kinyesi kwa kweli siifahamu. Gesi siwezi kuitumia sababu ni gharama kubwa sana. Alafu kingine umeme sitoweza kutumia sababu itakuwa gharama yake ni kubwa sana.
Na hamtaki kabisa kubadilika kuacha kutumia mkaa mtumie nishati nyingine?
Kibidi tutatumia tu nishati nyingine kwa sababu sasa hivi mikaa inaanza kuadimika.
Haya, tumalize kwa haraka haraka hapa. Maoni yenu ni yapi katika utumiaji wa nishati tofauti na mkaa pamoja na kuni?
Mimi nilikuwa napenda nione hiyo nishati ya kinyesi, tujue kama matumizi yake ni yapi, hayana gharama au yana gharama. Na nitatamani nijue mimi niwe natumia.
Mimi naitwa Mama Shabani. Na mimi nataka nione hii nishati ya nani. Nikiona nitafurahi.
Mama Zuu, mimi nishati ya gesi naipenda sana, ila sasa kipato changu ni kidogo. Ila kwa kazi za hotelini sidhani kama itanipa faida, ila nishati ninayoipenda ni ya gesi.
Pamoja na hoja hizo ambazo zimeibuka katika mjadala ambao umeusikia hapa wa Steve Kanyefu kuhusu matumizi hafifu ya nishati mbadala, wataalamu bado wanasisitiza kwamba nishati mbadala haikwepeki kutokana na mchango wake katika kusaidia uhifadhi wa mazingira na kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida. Dr. Davina Kaombe, yeye ni mtaalamu wa masuala ya nishati kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, aliyezungumza na mwenzetu Humphrey Mgonja.
Matumizi ya nishati mbadala ukiangalia, kwanza mojawapo ni utunzaji wa mazingira. Unavyotumia nishati mbadala pia unasaidia kutaka kuchangia kutoka ukataji wa miti ovyo. Alafu tatu, nishati mbadala gharama zake ni ziko chini ukilinganisha na nishati hizi zingine.
Unaona msukumo wa jamii katika kutumia nishati hizi mbadala majumbani?
Msukumo wake uko mdogo, na hii inasababishwa na sababu mbalimbali. Mojawapo, watu hawana ufahamu kuhusu nini nishati mbadala. Alafu pili, fikra potofu ambazo zinapitishwa mitaani, sasa mtu hajazichunguza kama vitu vinavyosemwa ni vya kweli au la. Kwa hiyo zile fikra potofu mtu zinamzuia kutumia hizi nishati mbadala.
Unadhani nini kinaweza kufanywa sasa ili kusaidia nishati hizi mbadala kuweza kutumika kwa kiwango kikubwa na mahali pengi hapa nchini?
Swala ni kwamba tu watu tunaita to create awareness, yani watu waelimishwe kuhusu faida za nishati mbadala na madhara ya nishati ambazo wanatumia sasa hivi. Alafu pili, kama ni serikali au kuwepo na any developing agency kwamba wasaidie katika kuwawezesha watu kwenye zile gharama za mwanzo, aidha kwa kuwakopesha alafu wao wanalipa taratibu.
Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kusikiliza Haba na Haba, idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunakukumbusha tu kuwa hoja ya leo ni kuhusu nishati mbadala, tukiuliza tunawezaje kuongeza msukumo wa jamii kutumia zaidi nishati mbadala majumbani na katika maeneo mengine. Katika mitandao yetu ya kijamii, msikilizaji, kuna ujumbe wako. Sara Mkongwa anakuja hapa kuusoma.
Haya, nami ngoja nianze moja kwa moja na ujumbe kutoka kwake, anaitwa Martin Nyalusi wa Songea. Nishati mbadala ni muhimu hasa maeneo ya vijijini, na jamii imeamka kwa kutumia zaidi nishati ya sola kwa kuwa kampeni za matumizi ya biogas naona kama imefifia. Arnold Shirima wa Morogoro, nishati mbadala wengi wa vijijini hatuijui, tumezoea kuni. Pius Dankara wa Dodoma, tusidanganyane, asilimia kubwa ya Watanzania wenye kipato cha chini hutumia nishati ya kuni, mikaa na mafuta ya taa kutokana na kupanda kwa gharama za nishati ya umeme. Kurwa na Nzoia wa Nzega, kwa huku vijijini nishati ni sola, kuni na mikaa na si vinginevyo. Johnson Nyabange kutokea Butiama, watu watumie nishati mbadala kwani inasaidia. Nimalizie na ujumbe kutoka kwake, anaitwa Isaya Sambo wa Dodoma kule. Yeye anasema bila kupunguza gharama za nishati mbadala itakuwa ngumu sana kwa jamii kuachana na matumizi ya kuni na mkaa na kuhatarisha ustawi wa misitu yetu.
Asante Sara Mkongwa. Na kwa mujibu wa shirika la kuhifadhi misitu Tanzania, zaidi ya tani milioni 2.3 za mkaa zinatumika kwa mwaka hapa nchini Tanzania.
Na kinachoonekana kwamba matumizi haya yasipodhibitiwa na kujengewa utaratibu bora, nchi iko hatarini kupoteza misitu yake. Katika makala hii tumesikia hoja mbalimbali kuhusu matumizi ya nishati mbadala. Sasa Haba na Haba inataka kujua serikali inafanya nini kuongeza msukumo wa matumizi ya nishati hizi kwa jamii kutokana na faida zake, lakini pia kama njia ya kulinda misitu ya nchi.
Nimezungumza na mkurugenzi wa mipango na matumizi wa wakala wa huduma za misitu nchini Tanzania TFS, Mohamed Kilongo, ambao kisheria wana mamlaka kulinda misitu na kuhakikisha kwamba nishati ya kupikia inapatikana kwa Watanzania.
Tukiangalia takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, asilimia 94 ya kaya milioni 9 wakati huo, asilimia 94 nishati ya kupikia inatokana na misitu. Sasa msisitizo wa kwetu ni kuwa kuanzia Julai mkaa hautapatikana maeneo ya mjini. Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa sasa wajiandae kutumia gesi, sio kama mbadala. Tayari ni mbadala kwa sababu gharama yake ni rahisi gesi. Nasema ni rahisi kwa sababu gani? Gunia la mkaa sasa hivi ni zaidi ya shilingi 80,000 mjini. Lakini gesi ule mtungi wa kilo 15 ni shilingi 50,000.
Kinachoshindikana pale ni kuwa Watanzania hawawezi wakanunua kidogo kidogo ile gesi kwa ajili ya kutumia, lakini mkaa atanunua kopo la shilingi 1000 moja, ataona ni rahisi, kumbe ni ghali zaidi. Kwa tayari tunao mbadala, na mbadala wa kwanza kwa haraka haraka ni gesi ya kupikia, ambayo kama nchi tunajiandaa hiyo gesi isambazwe majumbani kwa kuandaa miundombinu ambayo ni salama, itakuwa ni rahisi ili Watanzania wote na wale wanaokaa mijini waanze kupata gesi kwa urahisi zaidi.
Labda mnafanya nini kuongeza msukumo kwa watu sasa kufikiri kutumia nishati tofauti na hii ambayo mnaikataza mkaa kama serikali?
Kama serikali tunayo mikakati mingi. Kwanza ni kutafuta njia mbadala ya kujipatia kipato. Wakipata mabwawa ya kufanya umwagiliaji, watalima mazao, watauza. Zile takataka ambazo zinapatikana zitatumika kama nini? Kama nishati. Kwa hiyo ule msukumo wa Watanzania kutegemea misitu kwa ajili ya kipato utapungua. Itabakia swala la nini? Swala la energy. Sasa swala la energy au nishati, mbadala wa kwanza ni biogas, inaweza ikatumika. Lakini swala la pili ni zile taka ambazo zinakusanywa. Hiyo ni njia mojawapo ya kujipatia nishati ya kupikia.
Imebaki miezi miwili, lakini inawezekana.
Inawezekana, hakuna kitu kinashindikana. Tunavyoongea sasa hivi tumekushaanza. Sio kwamba tunaanza baada ya Julai, tulikushaanza. Tunakisemea tu watu wajiandae kwa ajili ya haya ambayo tunayasema.
Ni mkurugenzi wa mipango na matumizi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Mohamed Kilongo, akikamilisha mazungumzo yake na mwenzangu hapa Yusuf Mazimu. Yusuf, hoja hizi za Kilongo zinaungwa mkono na Charles Nyatikwa, afisa misitu mkuu chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, anayepigia chapuo mabadiliko ya tabia miongoni mwa Watanzania. Huyu hapa kama alivyozungumza na Yusuf Mazimu.
Jamii kuna umuhimu mkubwa sana sasa hivi watu kubadilika tabia, kuachana na mkaa ule wa miti. Hii aina nyingine ya mkaa unakuta inafanya kazi vizuri tu kama mkaa wa kawaida. Kwa mfano tunasema mkaa wa briquettes ya Art Energy kilo moja wanauza shilingi 700. Na hiyo ukitumia 700, hiyo shilingi 700 unapika mpaka makande. Mimi nishatumia hiyo makande yanaiva kabisa. Ni watu tu kubadilika tabia na pia kujua kwamba hii mikaa inapatikana wapi. Bei zitakuwa nafuu sana sana sana.
Nani wa kubadilisha tabia wa Tanzania kutumia nishati mbadala?
Kila mmoja ana jukumu hilo. Mojawapo kati ya vitu ambavyo vitafanya mtu abadilike ni gharama tu atakazoziona. Lakini sisi kama serikali, kwa sababu tunataka sasa hivi watu waache na mkaa wa miti, itabidi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa ya hii mikaa mingine, nishati nyingine ambazo ni mbadala na namna gani tunaweza tukawa na nishati hizi kwa bei nafuu. Na mikakati yetu iko mikubwa kabisa. Kwa mfano hata ukiangalia gesi kwa mijini, gesi ni rahisi sana ukilinganisha na mkaa, lakini gharama za mwanzo ndio zinakuwa kubwa ambao watu wanazishindwa. Kwa hiyo tunatafuta uwezekano wa namna gani watu wanaweza kakopeshwa, wakapewa kifaa kile cha gesi afu wakalipa kidogo kidogo ili kusudi kuongeza matumizi ya gesi.
Na kwa maelezo hayo, msikilizaji, tunahitimisha makala ya Haba na Haba kwa leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Umekuwa hapa nami Mary Richard, sikuwa peke yangu, nilikuwa na Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kutoka hapa studio.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na